Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Baragumu na sasa tunaingia katika sehemu nyingine ya mahojiano, na kama tulivyoeleza hapo awali, wageni wetu wamekwisha wasili, na hapa studioni niko na Janet Zebedayo Mbene ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya TAWEN. Tutaijua TAWEN baadaye, lakini ameambatana na Twalibu Hamza ambaye ni afisa miradi pia kutoka TAWEN. Karibuni sana katika kipindi cha Baragumu.
Asante, tunashukuru kuwepo hapa.
Ndio. Kipindi chetu leo tunaangalia kongamano la WYABF ambalo ni kongamano la wanawake na vijana katika biashara Afrika. Na kwa kuanza, kabla hatujaenda kwenye kongamano, ni vizuri kwanza tukaijua TAWEN. TAWEN ni nini na inafanya shughuli gani?
Asante. Yeah, nashukuru sana. TAWEN ni kwa kirefu tunaita Tanzania Women Empowerment Network. Ni taasisi ambayo imeanzishwa, taasisi ambayo sio ya serikali, iliyoanzishwa kwa lengo la kuwainua kiuchumi wanawake na vijana na vile vile kuwaunganisha na watu wa huduma mbalimbali au wafanyabiashara wengine duniani, na kwa hivyo ndio maana inaitwa TAWEN, inaitwa network.
Okay.
Yeah, ni taasisi ambayo inawaunganisha wajasiriamali vijana na wanawake pamoja na huduma zinazotolewa, wakufunzi, fedha, teknolojia na wafanyabiashara wengine duniani.
Sawa sawa.
It's a network, yes.
Na labda sasa katika kuwaunganisha kwenye masuala haya, tangu umeanza mpaka sasa mnaona hali ikoje? Kwamba wanaweza kuzifikia fursa?
Ndiyo, kwa kiasi fulani wameweza kuzifikia fursa, kwa sababu tunapofanya shughuli zetu tangu tuanze 2021, tulianza sisi kwa mtindo wa kufanya seminars. Tunafanya semina za kuwakusanya pamoja wajasiriamali kila wilaya tunaongea nao, lakini hapo hapo tunaita wataalamu. Tunaita wataalamu kwa mfano tunaweza kuita wataalamu wa viwanda vidogo vidogo, tunaweza kuita watu wa BRELA wanaoshughulika na mambo ya kusajili majina ya kampuni au kampuni zenyewe. Tunawaitia watu wa TBS kwa ajili ya kuelezea habari za ubora wa biashara wa bidhaa. Tunaweza pia tukaita na watu wa NSSF kwa sababu ya masuala ya mifuko ya jamii ya kujiwekea akiba ya uzeeni, na watu mbalimbali, hata watu wa kodi kuja kuongea nao juu ya mifumo ya kodi inakuwaje. Wanapokuwa wafanya biashara, of course kuna swala la kulipa kodi, walifahamu hilo na kodi zao zinakuwa vipi, waelewe. Kwa hiyo tunawaletea watu mbalimbali, wataalamu mbalimbali wa kuwasaidia mpaka mabenki, kwa sababu mara nyingi wajasiriamali wetu wanakuwa ni wadogo na wakati. Kwa hiyo wengine wanakuwa hawaelewi vizuri huduma za kibenki zinakuwa vipi, zitawasaidia wao vipi, zitawafaidia vipi. Kwa hiyo sisi tunawaunganisha, na ndio maana ile network. Kwa hiyo tunapofanya hizo semina tumeanza kuona ule mwitikio na uelewa, ndio wanaanza kuelewa kwa kumbe huwa inakuwa hivi, kwa utafanya biashara unatakiwa uwe hivi. Kwa hiyo inawainua sana kiufahamu zaidi wa biashara zao, kuzielewa na kujitambua na wao wenyewe. Na nataka tu ifahamike kuwa vile vile tumekuwa tukijikita pia katika masuala ya kushughulikia watu ambao wanaathirika na ukatili wa kijinsia. Na wengi katika ambao tumekuwa tukifanya nao shughuli za kuwajenga wanatokana pengine na mahusiano kama hayo ambayo wamejikuta wanaingia katika shida, lakini hawana jinsi ya kujitetea, kwa maana kwa kiuchumi hawana pa kwenda.
Hawezi.
Kwa hiyo tunakuwa tunawapa hiyo fursa waanze kujijenga kiuchumi, na hiyo kwanza inawajengea wao wenyewe kujiamini na kuto kujiona wanyonge kutokana na hali hiyo, lakini vile vile inawapa nguvu ya kiuchumi sasa ya kuweza kujikimu. Kwa hiyo hayo ni mambo mengine ambayo pia tunashughulikia kama taasisi yetu ya TAWEN.
Yes, sawa sawa.
Vijana, huyu atazungumzia vijana wanavyofaidika na wenyewe, kwa sababu Na navyoona mimi, huwezi kuzungumzia wanawake bila kuzungumzia vijana, kwa sababu haya ni makundi ambayo na yenyewe pia yana changamoto zao katika jamii mbalimbali.
Mm.
Kwa vijana wana changamoto nyingi za mambo ya ajira, kwa mfano mambo ya kujitambua na vishawishi ambavyo vinawaletea vijana changamoto nyingi kwenye jamii. Sasa wanapokuwa pamoja katika mijumuiko kama hiyo, pia wanafundishwa pia staili za maisha na jinsi ya kuepuka hivyo vitu kwa kufanya shughuli ambazo zinawaletea kipato badala ya kukaa tu kwenye vinaitwa vijiwe na kuongea ongea vitu ambavyo pengine vinawapotosha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo sisi kwa kifupi tunashughulikia.
Sawa sawa. Tukija kwako Twalib, kwa upande wa vijana, labda ni kwa namna gani unaona mpaka sasa tangu Taweni imeanzishwa mwaka 2021 unaona imeweza kuwanufaisha ama kuwainua ama kuwafanya pia wakaziona fursa na kuzifikia?
Naam. Asante sana.
Mm.
Taweni imefanya kazi kubwa sana kwenye kusaidia vijana. Hasa ukiangalia vijana, fursa zipo, ila sasa fursa umeweza kuitambua kwamba hii ni fursa.
Mm.
Lakini Taweni kupitia zile kazi zake mbalimbali anazozifanya za kufikia jamii, hasa nisiite jamii ya chini, ila wale watu ambao wanahitaji msaada zaidi wa ku unlock vile vitu ambavyo wenyewe wanakuwepo navyo, basi Taweni imeweza sasa kwa vijana.
Mm.
Kwa mfano, vijana wengi tunaona wanajishughulisha, tunaita kupambana, wanajishughulisha kuweza kujipatia kipato, lakini tukaona kwamba kuna masuala ya nishati, tukaona tunafanyaje?
Mm.
Na maana vijana wengi unakuta wanafanya mazingira wanayofanyia kazi hasa katika utafutaji. Kuna wale vijana tunawaita vijana chips, unakuta yule kuanzia asubuhi mpaka usiku hadi usiku wa manane, wengine unakuta wanatumia zile nishati ambazo wanazitumia zinakuwa sio salama. Taweni akaona tunafanyaje, hii ni fursa tayari, vijana tushaambiwa ni taifa la kesho, wanapambana. Kwa hiyo Taweni inachokifanya inahusika na mambo pia ya nishati safi.
Yeah.
Kwa hiyo inachokifanya ni kuwatafutia ile, kwanza unawaelimisha, kwa sababu huwezi ukatokea tu ukamwambia mtu tumia nishati safi, inabidi kwanza unamuelimisha kuhusu madhara ya kutumia zile nishati ambazo anazitumia ambazo sio safi. Na sasa hivi ukiangalia nchi yetu chini ya mama anajitahidi sana kwenye masuala ya kuzungumzia mambo ya nishati, watu watumie nishati safi kufikia 2030 tu tumetumia nishati safi.
Mm.
Kwa hiyo hii hapa sio faida tu kwa vijana, bali pia kwa mama ambao wanafanya kazi zao za kila siku, na sio za hiari, ni za lazima, kila siku wanakuwa wanafanya katika majukumu yao za nyumbani au ya utafutaji, wanatumia nishati. Kwa hiyo katika hii network hii ambayo wanaifanya Tanzania, inayofanya hii asasi ya Taweni, inasaidia kuhakikisha kwamba wale vijana wanaweza kutumia nishati ambayo ni safi, lakini pia kupewa elimu juu ya ujasiriamali.
Yeah. Mm.
Kwa sababu ukiangalia dunia inavyobadilika na wewe inabidi ubadilike.
Yeah.
Sasa hivi tunaenda kwenye teknolojia. Kama ni teknolojia, ina maana kwamba tushazoea kwamba ukisoma kitu fulani inabidi upate kazi ya hicho kitu, lakini sivyo hivyo. Taweni akaona fursa kubwa ambayo ipo kwa vijana ni kumtransform yule kijana atoke kwenye ile hali ambayo aliyokuwa nayo, kwa sababu tunahitaji, tuna empower.
Yes.
Kwa kama tuna empower, ina maana kwamba yule kijana kama labda alitegemea akimaliza shule apewe ajira ya kile kitu ambacho amekisomea, kipindi anasubiri, sio kwamba tunamfunga asifanye kile kitu, kipindi anasubiri basi anaweza akawa anajishughulisha na masuala mengine ambayo ni ya ujasiriamali.
Mm. Mm.
Lakini pia hapo tunazungumzia kwamba nishati safi ni moja jambo ambalo ni global agenda kwa sasa.
Mm.
Kwa hiyo vijana wameweza kufaidika sana, lakini pia Taweni iko open sana, kila mtu anaweza akaingia akajoin, kwa sababu mafunzo mara nyingi yanakuwa ni ya umma, ni ya wote, wanayapata vijana mbalimbali.
Mm. Mm.
Yeah.
Ni sawa sawa. Labda nikirudi kwako Mama Janet, wewe ni mtu mdau wa muda mrefu sana ambaye unaelewa mambo mengi ambayo yamekuwa yakiwakabili wanawake kushindwa kufikia fursa mbalimbali za kiuchumi, na ndio maana labda ukawa katika shirika kama hili. Labda mpaka sasa unaweza kwa tathmini yako ndogo tu unaweza kuona ni vitu gani hasa vikiendelea kufanyika vitaendelea kumfungua huyu mwanamke kuweza kutumia fursa zote za uchumi.
Sawa, nakushukuru sana. Kusema kweli kwa Tanzania, mimi nafikiri ukilinganisha Tanzania na nchi nyingi tu za Afrika au hata nje ya Afrika kwenye nchi zinazoendelea, tunamshukuru Mungu tumepiga hatua sana. Wanawake wa Tanzania tumekuwa tunajitambua kwa kiasi kikubwa sana kwa muda mrefu.
Kwanza katika masuala ya haki zetu, kwa kiasi kikubwa sana naweza kusema wanawake wengi wa Tanzania sasa hivi wanajua kuwa wana haki zao, na hii imetokana na bidii ambayo serikali zilizokuwepo madarakani tangu ile ya kwanza mpaka sasa hivi zimekuwa zikifanya kwa kuongezea kila mwaka, kila awamu, kuhakikisha kuwa wanawake wanapata fursa kwanza za kufundishwa na kueleweshwa juu ya haki zao. Ile tu kwa taifa kuridhia makubaliano ya kimataifa kuhusiana na haki za wanawake, ukatili wa kijinsia, haki za watoto, vyote hivi vimeletea taifa letu kuweza kuwa na sheria na sera mbalimbali za kulinda haki za wanawake. Na katika kuwapa haki wanawake vile vile imetoa na fursa. Na fursa za wanawake katika uchumi, katika siasa, katika masuala ya kijamii, katika yani kitu chochote kile ambacho mwanamke angependa kukifanya kwa Tanzania anaweza. Haina kipingamizi cha aina yoyote. Kitu ambacho ni muhimu sasa na ambacho TAWEN inakifanya ni kuwaendelea kuzidadavua zile fursa, kuwaonyesha hapa bwana kuna fursa hii na hii na hii na hii na hii.
Yeah.
Kwa mfano tunazungumzia swala zima la nishati safi ya kupikia. Mimi nataka kwanza kabisa nimpongeze sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu moja kubwa. Yeye ni rais wa sita tangu nchi ipate uhuru, na marais wote waliopita kila mmoja amekuwa akizungumzia masuala ya mazingira, kwa msikate miti, msikate miti, msikate miti, lakini miti imeendelea kukatwa.
Ndio.
Miti imeendelea kukatwa kwa sababu watu hawajapewa mbadala.
Wa nishati.
Miti ndio inayotumika kwa ajili ya kuni za kupikia. Miti ndio inayochoma mikaa ambayo inatumika kwa kupikia, na watu lazima wale kila siku, kama sio mara tatu basi japo mara mbili au mara moja. Sasa unapomwambia mtu usikate miti, ina maana unamwambia asipike, ina maana unamwambia asile. Kwa hiyo hiyo ndio maana nimesema nampongeza rais wetu kwa sababu yeye hakuishia kusema msikate miti. Yeye kwanza akaliangalia swala zima la hizo kuni na mikaa kwa jinsi zinavyoathiri afya za wanawake na watoto ambao wanakuwa jikoni wakati wa kupika. Yale mazingira tulikuwa tukizungumza mwanzo ya mazingira ya miti na misitu, yeye akaileta mpaka mazingira ya afya na ustawi wa afya za wanawake na watoto. Na ndio hapo akasema kama kupika kwa kuni na mkaa kuna athiri wanawake kiafya kiasi hiki, wengine mpaka wanafikia kupoteza mimba, lazima tutafute njia ya kuondokana na hii nishati.
Na vifo juu.
Ndio alipokuja na hiyo na huo mkakati ambao sasa sio wa Tanzania peke yake, ni wa dunia nzima na umepokelewa sana.
Yeah.
Kama mnavyojua dunia nzima sasa hivi wanazungumzia nishati safi ya kupikia.
Nishati safi sana.
Sasa hapo lazima tumpongeze rais wetu kwa kuwa kiongozi ambaye amekuwa na maono makubwa kama hayo. Lakini haikuishia hapo, akaagiza sasa serikali ikae chini itengeneze mkakati wa nishati safi ya kupikia ili ikifika 2030 japo 80% ya Watanzania wao wanatumia nishati safi. Na kwa bahati nzuri kweli Wizara ya Nishati imekaa, serikali nzima wametengeneza mkakati ambao ulizinduliwa mwaka juzi, ambao sasa huo ndio unaiongoza nchi yetu katika jinsi gani ya kuendea lengo la kuwa na nishati safi ya kupikia ikifika mwaka huo 2030. Lakini pamoja na hayo bado imejitokeza sasa fursa ya hayo maeneo ambayo hiyo nishati safi itatengenezwa. Bahati nzuri tuna gesi asilia, inaweza kuwa bado haijaanza kutumika kabisa kwa kiasi kikubwa katika kupikia, lakini vile vile kumekuwa na gesi ambazo zinaweza zikatumika kama mbadala. Lakini vile vile kuna ujuzi ambao umetambulika na unatumika wa kutengeneza mkaa mbadala, wazungu wanaita briquettes, ambao hizo zinaweza zikatumika badala ya kutumia mkaa huu wa kawaida bila kuathiri mazingira, bila kuathiri afya. Mimi nautumia ule mkaa, hizo briquettes mimi kwangu nazitumia kupikia nje. Nikitaka kupika makande yangu siku hiyo naamua kupikia. Unaweka mkaa kidogo sana, pieces chache sana, hautoi moshi, hautoi harufu, kwa hata ndani ya nyumba unaweza ukaupikia. Sasa imagine huo ni mkaa ambao kwanza Ni msafi, lakini pili hautoi moshi ule ambao ndio ulikuwa unamwathiri mama na mtoto aliyembeba mgongoni wakati anapika.
Mm. Ndiyo.
Lakini vile vile hauna mti unaokatwa, unatokana na mabaki ya mazao ya kilimo.
Mm.
Sasa moja kwa moja ule ambao zamani ulikuwa unachukuliwa kama ni uchafu umekuwa sasa ni bidhaa, umeongezwa thamani na watu wanatengeneza hela kwa kutumia hiyo.
Umeongezwa thamani.
Lakini vile vile kuna briquettes za makaa ya mawe.
Mm.
Tuna makaa ya mawe mengi sana nchini. Mimi natoka kwenye eneo ambalo lina milima yenye makaa ya mawe Ileje.
Mm.
Sasa yale makaa ya mawe yanatengenezwa briquettes na zenyewe sio chafu.
Mm.
Ukipikia ni safi, hazitoi moshi, hazitoi harufu. Matokeo yake mtu anaweza akapikia vipande vichache sana akapikia vyakula vyote vya siku nzima.
Mm.
Sasa hapo tayari moja kwa moja umeokoa miti mingapi ambayo ilikuwa inakatwa kwenye mkaa. Lakini vile vile inawafanya kina mama sasa afya zao zinaboreka.
Yeah.
Kwa sababu walikuwa wanaathirika sana. Yaani ukisikia athari ambazo kina mama wamekuwa wakizipata over the years kwenye masuala ya kupikia kuni na mkaa inasikitisha. Lakini vile vile kijamii kulikuwa kuna kina mama wanaathirika, macho yanakuwa mekundu, ikatokea masuala ya ushirikina kusema kwa huyu ni mchawi au huyu ni nini.
Mm. Yeah.
Kuna wazee ikabidi wakimbie makwao kukimbilia miji mingine tu kwa kuogopa kuuawa kwa sababu wataitwa wachawi. Kwa hiyo imeponya masuala mengi sana.
Mm.
Yaani hili swala, huu mwongozo na initiative ya nishati safi ya kupikia imeponya changamoto nyingi sana ambazo taifa letu lilikuwa lina kabiliana nalo, na hasa kwa wanawake na vijana.
Nishati safi. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Yaani ni kwamba ni tatizo ambalo lilikuwepo likawa halijapatiwa ufumbuzi unaofaa kama sasa hivi kwamba unajua unachokata miti lakini unatumia ni nishati safi.
Kabisa.
Sawa sawa, naona nimepokelewa vizuri sana na wanawake, lakini kawa sasa nataka tuingie kwenye hili kongamano la wanawake na vijana katika biashara Afrika.
Ndio.
Ehe, labda tusikilize kongamano hili ni la lini na linalenga kitu gani?
Okay. Hili ni kongamano ambalo huwa kwa sababu sisi ni taasisi ya kunetwork.
Mm.
Tunalisogeza sasa, tunalipeleka nje ya taifa letu. Kwa hapa nchini tunafanya networking, tunafanya hiyo kuungana kwenye mtandao, tunafanya mitandao yetu sisi ya kuungana na watu wengine. Lakini sasa changamoto za wanawake au vijana Afrika nzima zinafanana.
Mm. Mm.
Na kwa sababu Afrika tunakoelekea sasa tunakuwa kama ni wamoja, basi sisi tukaona ni vizuri tuwatafute na wanawake wa maeneo mengine tuwakaribishe kwetu, tuje sasa tubadilishane uzoefu, tuangalie changamoto zetu zipi zinazofanana na tutafute njia za kuzitatua ambazo mara nyingi zinaletea kuongea na serikali zetu katika kuweka labda sera zinazofaa zaidi au kuweka sheria au kuondoa vipingamizi vinavyosababisha tunashindwa kufanya biashara. Unajua biashara za mipakani, kwa mfano mipaka yetu sisi ambayo ya nchi zinazotukabili hapa, nyingi zinafanywa na wanawake na vijana.
Mm.
Wengi ndio wanaopitisha kama ni ndizi, sijui mahindi, sijui matunda, sijui karanga, sijui chochote kile ambacho kinaweza kupita bidhaa aidha za viwandani au za mashambani.
Mm. Mm.
Sasa hawa ni wanawake na vijana ambao wanapita kwenye mipaka, lakini wao wanapita kienyeji.
Mm.
Sasa tukaona hii ya kupita kienyeji, kwanza wanaathirika sana, mara wakamatwe, mara wanyang'anywe bidhaa, mara wasumbuliwe kwa njia moja ama nyingine.
Ndiyo.
Kwa tukaona kwa nini hii nayo isiwe ni ajenda rasmi, kwa badala ya mtu kupita kwenye njia zinaitwa njia za panya, apite njia rasmi, afuate taratibu, akauze bidhaa zake huko zinakohitajika.
Mm.
Au mtu anayetoka nchi jirani anataka kuja kuuza kitu hapa, naye afanye hivyo hivyo.
Mm.
Sasa hii tukifanya kwa Afrika nzima, na sasa hivi kuna hii soko huru la Afrika
Mm. Soko huru la biashara.
la biashara kwa Afrika nzima.
Mm.
Sasa kama mtu ambaye yuko Tanzania, mjasiriamali mwanamke yuko Tanzania au kijana anataka kuuza vitu vyake labda Nigeria, au anataka kuuza Congo, au anataka kuuza Niger, anafanyaje?
Mm.
Kwa inabidi sasa hili kongamano litoe hizo taarifa vizuri.
Mm.
Huwa tunawaalika wataalam kutoka huko, Wataalamu kutoka wizara yetu ya viwanda na biashara wanakuja wanaelezea wale washiriki hii biashara itaendeshwa vipi, protokoli zake zikoje, na maswala ya mambo ya ushuru yatakuwaje, mambo ya malipo, kwa sababu kama unapeleka bidhaa nje ya nchi yako, kule wana utaratibu wa kifedha tofauti na wakwako, hela yako unaipataje?
Mm. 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 Yeah.
Inabidi waambiwe kwa bwana, pesa, mfumo wa kibenki utakaotumika ni huu. Na wakati mwingine huwa tunaalika hata wataalamu wa Benki Kuu waje na watueleze kwa mifumo gani imewekwa inayorahisisha mabenki yetu kudeal na hizi biashara za huku na kule.
Mm. Mm. Wakati ule mkutano mkubwa wa hili eneo huru la biashara Afrika ambao ulikuwa unahusu zaidi wanawake na vijana, waligusia swala la vikwazo ambavyo vinawasumbua sana katika mipaka.
Ndio.
Sasa vitu kama hivyo mkivibaini nyinyi kutoka kwao mnavifikisha serikalini au mnatafuta namna gani ya kuwasaidia kuvitatua?
Sisi jukumu letu ndio hilo la kuwa kama tuna wadau wetu sisi wana maswala ambao ni changamoto kwao za kufanya biashara vizuri zaidi, tunalifikisha serikalini, kwa sababu na sisi pia tuna mitandao yetu ambayo huwa tunaongea, na bahati nzuri hata tunapofanya hizi kongamano watu wa serikali wanakuwepo, hata hiyo ya Zanzibar watakuwepo, wizara zitakuwepo zile ambazo zinahusika.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wanatusikia pale pale na huwa wanatujibu, wanatueleza kwa okay, hili tunalijua na serikali tayari imeshafanya hivi.
Mm.
Na ndio maana tangu mwanzo nilisema kwa serikali yetu ya Tanzania kuna vitu ambavyo bado tuko mbele sana. Yaani tumefanya vitu vingi sana ukilinganisha na nchi nyingine ambavyo kwa kweli vinatuweka pazuri.
Mm. Mm.
Kufanya biashara kwetu sisi na nchi nyingine sio vigumu sana kiasi hicho. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ndio serikali inavifanyia kazi kati yetu sisi, na kama ninavyojua mimi sasa hivi hata ile protocol yenyewe ya AFTA sisi Tanzania tayari tumeitengeneza.
Mm. Mm. Yeah, tunaona tayari.
Sasa vitu kama hivyo moja kwa moja vinarahisisha ufanye biashara kati yetu sisi na hilo soko.
Sawa. Ili kongamano la wanawake na vijana katika biashara, vijana mmepangaje kutumia fursa hiyo?
Ndio. Vipo vitu vingi sana tulivyojipanga. Cha kwanza kujifunza.
Mm. Mm.
Kujifunza, lakini cha pili networking. Sababu tunajua vijana tunasema tunakimbizana na muda, japo hatujui muda unaisha lini.
Mm. Eh.
Okay, hivyo basi ile networking tukishapata watu kutoka mataifa mbalimbali, kwa kuwa watakuwepo pia, basi ni fursa pekee ya kuweza kubadilishana nao mawasiliano, lakini pia kuwaelezea kile kitu ambacho vijana tuko nacho.
Ehe. Mm. Mm.
Lakini kitu kingine pia ni sehemu ambayo ya kuonesha zile bidhaa ambazo tuko nazo. Kama sio bidhaa, basi ule utaalamu ambao tuko nao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumejipanga sana vijana. Lakini kitu kingine zaidi, vijana najua wengi labda taarifa walikuwa hawajazipata, lakini huu ndo muda mwafaka kuzipata, na kwamba kwenye kongamano hili
Mm. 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 Mm.
Yeah.
waje kwa wingi, wajitokeze.
Mm.
Tutakuwepo Zanzibar pale tarehe 24 na 25.
Mm. Yaani wiki ijayo tu.
Michenzani,
Michenzani Mall.
Michenzani.
wiki ijayo, sio mbali ila ni mbali.
Mm.
Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi sana.
Mm.
Sasa yani naweza kusema kujifunza, maana katika utafutaji au tuseme ni ujasiriamali, kujifunza hakuishi.
Mm. Mm.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo akija pale atajifunza vitu mbalimbali na ataona oho, kumbe hii nayo ni fursa.
Mm. Mm.
Lakini pia kitu kingine kijana atapata exposure.
Yeah.
Maana kijana ni mtu ambaye ana safari, niseme ni safari ndefu, japo sijui inaishia lini.
Eh.
Kwa hiyo Mungu ndo anajua.
Mungu mwenyewe ndo anajua.
Kwa hiyo anapata exposure kutoka sehemu mbalimbali, kwa mfano kwa hawa wafadhili ambao tutakuwa nao, anakuwa na ile uwezo wa kuweza kuconnect nao, lakini pia anakuwa na uwezo wa kuwaona watu wa nje wenyewe wanafanyaje biashara kama ya kwake, ama kitu kipya ni kipi.
Eh. Mm. Mm.
Sasa hivi vijana, so mnatuita Gen Z, tunaweza
Mm. Mm.
Gen Z.
kuadapt kwa haraka zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo na hivi teknolojia imezidi kukua.
It's true. Yeah.
Kiukweli tumejipanga, tutawazidi sana wanawake.
Eh. Vijana wengi saa ingine huwa wanalalamikia sana mitaji.
Ndio.
Unakuta mtu labda anakuwa na wazo, anasema tatizo kubwa ni mitaji. Labda katika hili Twalibu unalizungumziaje?
Yeah.
Okay, swala la mtaji, kwanza mtaji huwa hautoshi kwa mtu yeyote.
Mm.
Hivyo basi kile kidogo alichonacho, hicho hicho ni mtaji.
Unaanza nacho.
Yeah.
Lakini pia niseme kile kidogo alichonacho aanze nacho.
Mm. Mm.
Akija pale kwenye lile kongamano letu atapata elimu kwamba ukiwa na biashara design hii ya namna hii Unaweza ukapita njia moja, mbili, tatu.
Mm.
Lakini pia ukikosa mtaji, nchi yetu ni sina exposure na nchi nyingine, ila ni nchi ambayo yani ushindwe wewe, tunasema ushindwe wewe, kwa sababu kuna wale wafadhili ambao watapatikana, kwa mfano kama haya mabenki, lakini na watu wengine binafsi ama serikali yetu pia kuna mikopo pia, ile wakipata elimu kuhusu ile mikopo,
Mm. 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 Tena makundi hayo hayo vijana na
Mm.
elimu.
wanawake
Sasa ile mikopo sio kwamba ataenda tu anapata, ina maana kuna elimu inabidi apewe elimu
apate elimu.
Yeah.
Mm.
ya kuhusu ile mikopo. Akipata ile elimu kuhusu ile mikopo, akafuata zile taratibu zote, basi lile swala la mtaji litakuwa limeisha, labda kama kutakuwepo na swala jingine ambalo
Mm.
Mm.
atakuwa nalo binafsi. Lakini pia pale atakuwa tena ashapata elimu, ashapata exposure, lakini pia pale kuna ile competition anakuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Ulihudhuria kwenye mkutano Zanzibar, labda umepelekwa na shirika lako ama wewe mwenyewe, utakubali kwamba ule muda umeupoteza bure?
Mm.
Mm.
Hapana.
Tayari ina maana naye atapata ile nafasi ya kupambana zaidi.
Mm.
Tunachokihitaji ni kuweza kutoka sehemu moja ya chini tunasemea twende
Mm.
Ya juu.
juu.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa, na muda wetu naona unatupa mkono, labda Mama Janet Mbene hapo unakuwa na lipi la kumalizia, na hasa ukiendelea kuwahamasisha wanawake kushiriki kongamano kama hili, lakini na fursa ambazo unafikiri zitapatikana katika kongamano lile.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yes. Nashukuru sana. Kwanza nataka nihamasishe sana sana wanawake, wajasiriamali, vijana, wajasiriamali, hata wale ambao hawajaanza ujasiriamali lakini wana mawazo ya ujasiriamali, wakaribie Zanzibar. Karibuni, msikie tunachoongea pale. Kuna fursa zitakazojitokeza kutokana na wale wafadhili na watoa mada ambao watakuweko pale. Kutakuwa na mada zinazohusiana na ili soko huru la Afrika, lakini kutakuwa na mada za mabenki wanakuja kuzungumza jinsi gani wanahudumia wajasiriamali. Tutakuwa na taasisi ambazo zinatengeneza hizi nishati mbadala na ambao sio kuwa wanatengeneza tu, lakini watasaidia watu kuwawezesha kuwa mawakala wao. Kwa hiyo tayari kuna fursa kwa vijana hapo ya kuwa wafanyabiashara wa hizo nishati mbadala, lakini vile vile kuna masuala mazima ya kukutana na watu kutoka nje.
Mm.
Kama una bidhaa zako unataka kuziuza nchi nyingine na huyo na mwenzio amekuja kutoka nchi hiyo, unaweza mkajenga mahusiano na mkaanza kufanya biashara.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana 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 Zanzibar, msikose.
Mm.
Na kwenda Zanzibar jamani, ni ka outing fulani hivi, ni kazuri, ni nchi nzuri, ukienda unafurahi.
Mm. Mm.
Kuna mambo mengi tu mazuri Zanzibar. Kwa hiyo kama ni fursa, kama hujawahi kupanda boti ukaenda Zanzibar, bwana, hii ndio fursa yenyewe.
Ndio fursa.
Yani ni fursa. Kwanza tu boti zenyewe ni za kisasa mno. Yani ukikaa kwenye ile boti unafikiri kama umekaa kwenye ndege.
Mm.
Comfortable, happy, unafika salama kabisa, alafu unaingia pale, unahudhuria, unarudi zako ukiwa tayari una madini mengi kichwani.
Mm. Shukran sana. Labda kwa sekunde 30 tu neno lako moja kwa wanawake kuhusiana na masuala ya nishati safi, na hasa nikiangazia katika hao hao wafanyabiashara ambao mnawalenga au wajasiriamali wako ambao wanafanya matumizi kama wale wapishi.
Asante. Mm. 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 Mm.
Ehe, hebu zungumza kidogo.
Mimi nataka nihamasishe sana sasa hivi kuachana na nishati ambazo hazileti tija na kuingia katika nishati safi za kupikia. Lakini sio tu kuingia katika kupikia, muwe wafanyibiashara wa hizo nishati.
Fursa.
Hiyo ni fursa kwenu ya kuwa ni maagent, ni wauzaji, ni watengenezaji. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa wanawake na vijana. Kwa limetokea sasa fursa hii ya nishati safi ya kupikia na uhitaji ni mkubwa, basi na nyinyi muwe katika mstari wa mbele wa kuwa wauzaji wa hizo nishati.
Shukran sana.
Asante, nashukuru sana.
Tunashukuru sana. Tunafika mwisho wa mjadala wetu. Hapa studio tulikuwa na Janet Zebedayo Mbene ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya TAWEN akiambatana na Twalibu Hamza ambaye ni afisa miradi wa TAWEN, na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kongamano la wanawake na vijana katika biashara Afrika litakalofanyika tarehe 24 na 25
25.
Zanzibar.
kule Zanzibar. Ni fursa kwa wajasiriamali wote, wafanyabiashara, lakini vivyo hata wale ambao hawajaingia katika hizo sekta kwenda kujifunza na kujua sana namna gani unaweza kuingia, fursa ziko wapi. Basi tunapata marudio ya taarifa yetu ya habari na baadaye tutakutana tena katika meza ya wahariri. Endelea kuwa nasi.